Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tena katika tafakari ya Dominika ya tano ya Pasaka ya mwaka B wa Kanisa. Naye kuletea tafakari hii ni mimi Padre Isidore Mapendo. Somo la kwanza katika Dominika hii ya tano ya Pasaka linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya 26 hadi ya 31. Sauli alipofika Yerusalemu, alijaribu kujiunga na wanafunzi, nao walikuwa wakimwogopa wote wasisadiki ya kuwa yeye ni mwanafunzi. Lakini Barnaba akamtwaa akampeleka kwa mitume, akawaeleza jinsi alivyomwona Bwana njiani, na ya kwamba alisema naye, na jinsi alivyohubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina lake Yesu. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu akiingia na kutoka, akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa, akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani. Nao wakajaribu kumuua, lakini ndugu walipopata habari wakamchukua mpaka Kaisaria, wakampeleka aende Tarso. Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Neno la Bwana. Somo la pili, somo la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 18 hadi ya 24. Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake, ikiwa mioyo yetu itatuhukumu. Kwa maana Mungu ni mkuu kuliko mioyo yetu, naye anajua yote. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri kwa Mungu, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Neno la Bwana.
Bwana aliwaambia mitume, nendeni pote, nendeni pote, kuwahubiria mataifa yote neno la Mungu.
Mama Kanisa pia anatuletea tafakari ya Injili ya leo kutoka Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Yesu aliwaambia wafuasi wake, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana.
Bwana aliwaambia mitume, nendeni pote, nendeni pote,
Aliye mtakatifu katika Kristo Yesu mfufuka, Bwana na mkombozi wa maisha yetu, ili tuweze kuzaa matunda mema na kustahilishwa kuingia katika ufalme wa mbinguni, ili tuweze kufanikiwa katika kutenda matendo mema kwa kuishi kwa upendo. Sharti ni moja, tuunganike na Kristo aliye kama mzabibu nasi tukiwa kama matawi. Haya ndiyo maajabu anayotutendea Mungu Baba kwa njia ya Yesu Kristo mfufuka. Ndiyo maana maadhimisho ya kiliturujia katika Dominika hii ya tano yanaanza kwa wimbo wenye maneno haya: mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu machoni pa mataifa, ameidhihirisha haki yake. Aleluya. Zaburi ya 98 aya kwanza hadi ya pili. Naye Mama Kanisa katika sala ya mwanzo anatuombea wanawe akisali hivi: E Mungu, umetuletea ukombozi na kutufanya watoto wako. Tunakuomba utusikilize kwa wema sisi wanao, ili katika kumwamini Kristo tupate uhuru wa kweli na urithi wa milele. Somo la kwanza la Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 26 hadi 31. Somo hili linasimulia maisha ya Mtume Paulo mara baada ya kuongoka kwake, akiwa anaitwa Sauli, ambaye alikuwa mtesi wa kanisa. Alipoongoka na kuanza kuhubiri neno la Mungu, haikuwa rahisi kwa mitume kumwamini. Ushuhuda wa Barnaba wa kuongoka kwake ndio uliowafanya mitume waamini kuwa kweli Sauli ameongoka, nao wakampokea. Barnaba ni mfano wa kuigwa. Kama Barnaba, nasi tunapaswa kushuhudia kuongoka kwa ndugu zetu kuwa sasa ni watu wapya. Paulo pia ni ishara wazi ya uongofu katika Kristo. Neema ya Mungu ni kubwa zaidi ya dhambi. Hakuna dhambi kubwa inayoweza kushinda neema na huruma ya Mungu kwa mwongofu. Mungu anamsamehe kila anayetubu na kukiri makosa yake, na anaweza kumchagua mtu yeyote awe chombo chake cha kueneza habari njema ya wokovu, hata kama mwanzoni alikuwa ni mdhambi. Hii ni habari njema. Hatuna sababu ya kukata tamaa kwa sababu ya dhambi zetu, bali tufungue mioyo yetu, tumruhusu Kristo mfufuka aingie ndani mwetu, ili neema yake ifanye kazi ndani mwetu nasi tuweze kuongoka. Mtume Paulo baada ya kupokelewa na mitume alihubiri kwa ushujaa katika Dameski kwa jina la Yesu Kristo, akinena na kuhojiana Wayahudi wa Kiyunani. Nao waliposhindwa kujibizana naye wakajaribu kumuua, naye akakimbilia Kaisaria, akaenda mpaka Tarso akimhubiri Kristo mfufuka. Paulo aliyatoa maisha yake yote, akawa tayari kuvumilia taabu zote ili kumtangaza Kristo, na kwake hakuna chochote kilichoweza kumtenganisha na upendo wa Kristo. Yeye aliipokea na kuitegemea neema ya Mungu. Ndiyo maana anasema, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema ya Mungu haikuwa bure. Tumwombe Mungu kama alivyomteua Mtume Paulo, ili nasi tuwe ni vyombo viteule vya kueneza habari njema. Atujalie neema ya kueneza huruma na upendo wake katika familia zetu, jumuiya, kanisa na jamii kwa ujumla. Paulo alipodhulumiwa kwa sababu ya Injili hakukata tamaa na kurudi nyuma, bali alisonga mbele akiitumainia neema ya Mungu. Nasi tunapokumbana na majaribu tusirudi nyuma, bali tuitegemee neema ya Mungu. Ni katika mazingira hayo kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kichwa cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Nasi tuwe na ujasiri na tusione aibu wala kukata tamaa katika kuihubiri imani yetu kwa Kristo mfufuka, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, kama Zaburi ya wimbo wa katikati inavyosema, kwako Bwana zinatoka sifa zangu katika kusanyiko kubwa, nitaziondoa nadhiri zangu mbele yao wamchao. Wapole watakula na kushiba, wamtafutao Bwana watamsifu. Mioyo yenu na iishi milele. Miisho yote ya dunia itakumbuka na watu watamrejea Bwana. Jamaa zote za mataifa watamsujudia. Wakwasi wote wa dunia watakula na kusujudu, humwinamia wote washukao mavumbini. Naam, yeye aliyeweza kujihuisha nafsi yake, wazao wake watamtumikia. Zitasimuliwa habari za Bwana kwa kizazi kitakachokuja, nao watawahubiri watakaozaliwa haki yake, ya kwamba ndiye aliyefanya hayo yote. Somo la pili ni la waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 3 aya 18 hadi 24. Katika somo hili Yohane anasisitiza mapendo ya kweli yaonekane zaidi katika kutenda mema, kwani katika kutenda mema tunapata furaha na amani ya kweli katika maisha yetu. Tena tukitaka kuishi katika umoja na Mungu, yatupasa kumwamini Kristo na kumpenda jirani. Lakini mapendo yetu kwa jirani yasiwe na unafiki wala hila wala masharti. Yohana anasisitiza hivi: watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Katika hili Tutafahamu ya kwamba tu wa kweli, nasi tutaituliza mioyo yetu mbele zake. Na hii ndiyo amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi kama alivyotupa amri. Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake yeye, naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa. Matunda ya kuzishika amri za Mungu na kuishi kwa upendo ni kwamba lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Injili ni kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Katika sehemu ya Injili, Yohane kwa kutumia mfano mzabibu na matawi anatueleza kwa kina kabisa uhusiano wetu na Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mfano huu wa mzabibu na matawi yake unatuonyesha umoja uliopo kati ya Yesu na sisi wa Kristo wafuasi wake. Kwa kujiunga na Yesu tu tutaweza kuzaa matunda ya mapendo na kutenda matendo mema. Kwa nguvu yetu wenyewe hatuwezi kitu. Yesu mwenyewe anaweka wazi ukweli huu akisema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wangu. Basi tujitahidi kukaa ndani ya Kristo ili tuzae matunda mema ya wokovu. Tuweni vyombo vya kuleta amani na upendo kati yetu. Huku ndiko kuwa katika maisha mapya ambayo Mama Kanisa anatuombea katika sala baada ya komunyo akisali hivi: E Bwana, tunakuomba uwe na sisi taifa lako, na kama ulivyotujalia mafumbo haya ya mbinguni, utufikishe kwenye uzima, utuondoe katika maisha ya zamani na kutuweka katika maisha mapya. Ni katika kufanya hivyo tutastahilishwa kurithi uzima wa milele mbinguni anaotuombea Mama Kanisa katika sala ya mwanzo akisali hivi: E Mungu, umetuletea ukombozi na kutufanya watoto wako. Tunakuomba utusikilize kwa wema sisi wanao, ili katika kumwamini Kristo tupate uhuru wa kweli na urithi wa uzima wa milele.